Unaweza ukatutajia top 5 ya wasanii wanaofanya kazi vizuri kutoka kambini Nyarugusu?
Inawezekana.
Eh?
Yeah, inawezekana like yeah.
Okay, tutajie na unapomtaja msanii kutoka kambini Nyarugusu, unamtaja namba moja ni fulani na wimbo wake.
Da, oh my God.
Ndiyo.
Hapo kwenye mimbo sasa majina ndo tatizo.
Hata kama utosema, yani wewe hata kama utosema jina, lakini ukisema aina, yani ni wimbo fulani hivi, hata kama haujui title, lakini mimi nitaujua title. Namba moja unampa nani?
Okay.
Kutoka kambini Nyarugusu.
Dogo Zuu. Dogo Zuu.
Mwimbaji namba moja ni Dogo Zuu.
Yeah, nitavumilia.
Nitavumilia.
Yeah.
Nitavumilia ambao alimbaga na Nyagoman.
Make sure najua ni ya kwake peke yake like.
Lakini Nyagoman alishiriki kwenye wimbo ule. Okay, yes, na okay, ni Nitavumilia ni ya Dogo Zuu peke yake. Okay. Namba mbili.
Kizo Boy Madui.
Msanii namba mbili kutoka Nyarugusu ni Kizoboi Maadui.
Ya wa kwanza ambaye waga namsikiliza sana ni James ya Nguvu.
James ya Nguvu ndo unayemsikiliza na ndo unayemkubali.
Yes.
Unajua kuna utofauti wa kumsikiliza mtu sana na kumkubali sana.
Ndio, namsikiliza pia namkubali James ya Nguvu.
Okay, wa kwanza ni James ya Nguvu. Namba mbili?
Namba mbili Joshua Promise.
Namba mbili Joshua Promise. Namba tatu?
Ndiyo. Brother Godfrey.
Brother Godfrey. Namba nne?
Yes. Namba nne ndo huyo ambaye ulisema kwamba rais kama wapi huko.
Orezi, kiongozi wa Wabembe Kentucky.
Yes. Yes, already.
Namba tano?
Yeah, alafu hao wengine siwajui. Yaani ndo mara yangu ya kwanza kuwasikia tu kwako.
Okay, yani wewe licha tumetaja watano lakini wewe unaowajua ni wanne na ndio unaowakubali.
Yeah, au wanne ambao nimesema hapo.
Kwa hivyo kwa yote haya ambayo yanayosemekana mdomoni, Nyago kuwa msanii mkubwa sana, kutajwa sana, kufanya masuala ya media tour, bado tu wewe haijakushawishi jambo lolote kuhusiana na Nyagoman?
Hapana, unajua mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi siko mpenzi sana wa hayo mambo, lakini kuna ile kusema kumpea pongezi, sifa. Acha hii sifa tumpe fulani, tumpe pongezi, mtu fulani kafanya hivi. Nyago anastahili pongezi kwa hatua aliyoifanya na ni entertainer mzuri sana. Hakuna mwenye anaweza kataa vile vyenye alifanya hapana. Dogo alipiga hatua kubwa, wote tulijivunia. So nilisema katika kusikiliza mimi nyimbo za Nyago kwa ni kama vile Diamond. Tunaona Diamond mimi sisikiagi zake nyimbo, lakini anafanya kibiashara. Ndio ndiko Nyago aliko sana, iko hivyo hivyo. 2024, 2024 na Uchima. Mimi siwezi sikia zile nyimbo, lakini zile ziko kibiashara. Ndio nasema ule dogo kwa hiyo namna anateka soko vizuri.
Okay.
Lakini ile kusema ni mimi mwimbo naionda ino. Na ondi ni mwimbo vimulira. Ndio zile za huyo Jani Boy majitaja. Kwa hiyo Nyago anastahili pongezi kwa kile alichokifanya, na tunajua hata Diamond yuko Alikiba anaimba vizuri, lakini entertainment wengine wanaifanya kama kina Diamond tunavyoona. You know?
Habari za saa hizi mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vya kila siku. Langu jina naitwa Nicholas Uji, ni moja kati ya watangazaji wako wanaokuletea vipindi vya hapa na pale kutoka hapa BG Online TV. Leo hii nakukaribisha kwa mara nyingine tena ili uweze kuja kufuatilia hili ambalo tunaloenda kuliongelea, na siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusiana na vipaji. Wote tunajua na tunaona na tunasikia kuhusiana na vipaji vinavyoenda kuoneshwa na vijana wetu kila kuitwako. Vijana wetu leo hii wameenda kujikita karibuni wote. Leo hii wanatuonesha vipaji vya aina mbalimbali. Lakini siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusiana na sanaa ya mziki wa Bongo Flava, wengine wanaita siku hizi unaitwa Ebembe to the World, na pia tutaongelea kuhusiana na masuala ya mziki wa gospel.
Hapa Marekani na kule Nyarugusu ambako tulitoka za makambi mbalimbali. Na mimi nipo hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green ndipo ninapopatikana. Na pia nitapendelea uweze kutoa maoni yako kutokana na yale ambayo wewe utakayokuwa nayo. Lakini leo siongei mimi kama mimi, nitaenda kusikiliza maoni kutoka kwa wadau wanaofuatilia nyimbo za mziki za vijana wetu ambao wanafanya mziki hapa Marekani na kule Afrika tulikotoka. Pia tutagusia hata kwenye upande wa filamu, pia tutagusia pande mbalimbali. Na nakukumbusha wewe ambaye labda unanisikiliza hapa, endapo upo hapa Marekani na wewe ni Mbembe. Taarifa kwa Wabembe ni kwamba Wabembe wote waishio Marekani, uongozi wa Wabembe unaendelea kusisitiza masuala ya changizo pale panapotokea tatizo za misiba. Changizo hizi ni moja kati ya changizo ambazo kiupande wako ukija kuziangalia utahisi ya kwamba pesa zinaenda mara hivi, mara pesa zako hazitumiki, mara hivi na hivi, lakini nakwambia changizo hizi zinawasaidia wengi sana. Hizi ambazo unazozitoa dola 20, dola 50, changizo hizi zinasaidia kwa nafasi kubwa. Ikumbukwe kwamba tupo kwenye nchi za wageni, na hizi nchi za kigeni ni nchi ambazo unapopatwa na tatizo mbalimbali, unakuja kujikuta kutatua hilo tatizo inakuwa kubwa sana tena sana. Na hili hapa litaongelewa kuhusiana na masuala haya panapotokea misiba. Tuelewa kwamba hapa Marekani misiba inakuwa inagharimu pesa nyingi sana kuhusiana na masuala ya mazishi, masuala ya kutoa mwili mochwari, kunakuwa na gharama nyingi nyingi sana. Sasa kwa gharama hiyo, kwa sababu Wabembe ni moja kati ya kabila ambalo linakuwa na ushirikiano, linakuwa na lile jambo ambalo wanakuwa wanashirikiana kwa mambo mbalimbali. Sasa ile kidogo kidogo ambayo inayotolewa kama vile changizo inakuja kusaidia vitu vingi. Imagine leo hii unaweza ukaanza kuchangiza leo hii, unaanza kuchangiza leo, panapotokea tatizo lingine unachangiza, panatokea tatizo lingine unachangiza. Labda jumla ukaja kupiga kwamba umeshawahi kuchangiza jumla ya pesa zote 1100 aidha 1200. Sasa panapokuja kutokea tatizo, tatizo likaja kwako, mke wako, aidha mzazi wako, aidha ndugu yako wa karibu sana ambaye uwaga unaishi naye sehemu moja, anapokuja kupatwa na tatizo kama vile msiba, usishangae pesa zitakazotumika kwa ajili ya masuala ya mazishi ni pesa nyingi sana kuzidi hata pesa ambazo ulizowahi kuchangisha. Kwa hivyo pesa hizo zinakuwa zinatumika muda mwingine kama vile bima yako ya maisha, ni kama vile life insurance. Kwa hivyo ungana na jamii hii la Wabembe ili kuanza kuchangiza pesa pale panapoweza kutokea na tatizo ya misiba. Na sio tu kuchangiza pesa, pia anza kushiriki kwenye matukio ya misiba. Anza kushiriki, kwa sababu unapotoa pesa alafu ukashindwa kushiriki, unapopatwa na tatizo wewe, waweza ndugu yako anapopatwa na tatizo, kweli jamii aiza uongozi wa Wabembe watapeleka pesa kama ulivyokuwa unapeleka, lakini hawatokuja kushiriki kwa sababu na wewe haukuwa unashiriki. Kwa hivyo unapotoa mchango wako, pia panapotokea na shida unatakiwa kuwajibika. Endapo una nguvu, basi weza kufika pale ambapo pametokea na shida. Okay, tuendelee na kile ambacho tunachopendelea kukiongea. Leo hii nimesema kwamba tutazungumzia kuhusiana na masuala ya vipaji na vipaji vyetu. Tutazungumzia kuhusiana na sanaa ya mziki inayofanywa na vijana wenzetu kutoka pale kambini Nyarugusu na hapa Marekani. Kwa hivyo sitaongea mwenyewe, nimekuambia kwamba nitaweza kuwapigia baadhi ya watu simu ili tuweze kusikiliza wao wanasemaje kuhusiana na hili. Labda tutaanza kwanza kwenye upande wa nyimbo za Injili. Tutaanza na gospel, waimbaji wa gospel. Tupigie baadhi ya watu hapa, tutapigia watu mbalimbali jamani. Tutapigia watu mbalimbali ili tuweze kusikia. Acha kwanza tumpigie huyu hapa.
Hello.
Mambo vipi Alenga?
Poa poa, vipi?
Fresh mzima?
Ah, salama tu, wazima huko?
Wazima bwana. Moja kwa moja unapigiwa simu na Nicholas hapa, moja kati ya watangazaji wa BG Online TV, na nina baadhi ya maswali napendelea kukuuliza kama utakuwa na muda.
Okay, upo online eh?
Yes. Sawa, labda nipendelee kwanza kuulizia Alenga, unapatikana kwenye state gani hapa Marekani?
Yes, Alenga the Great anapatikana kwenye state ya Texas.
Texas.
Yes.
Okay.
Ndio.
Alenga the Great, katika aina mbalimbali za sanaa zinazowakilishwa na vijana wenzetu hapa Marekani na kule Afrika tulikotoka, wewe ni mfuatiliaji aidha mpenzi wa aina gani ya sanaa, kati mziki wa Bongo Flava, aidha Bembe to the World, aidha gospel, aidha filamu? Wewe ni mfuatiliaji wa kipi kati ya hivyo?
Alenga the Great, mimi ni mfuatiliaji wa vyote. Una, you know, nikisema vyote kwamba kwenye sanaa ya mziki nipo, kwenye sanaa ya maigizo nipo, kwenye sanaa ya gospel nipo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nafuatilia vyote.
Okay, tuanze hapa Marekani. Tunaongelea kwanza Marekani kuhusiana na waimbaji wetu wa gospel. Alenga the Great, ningependelea uweze kunitajia top 5 ya waimbaji wa gospel unaowakubali kati ya hawa nitakaowahesabu hapa, aidha kati ya hawa nitakaowaongelea hapa.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Ni wengi sana leo hii wanafanya nyimbo za gospel, lakini napendelea uweze kuniambia kati ya hawa wewe unamchukua nani kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Hapa kuna Brother Godfrey.
Okay.
Pia hapa kuna James ya Nguvu.
Okay.
Pia hapa kuna Joshua Promise.
Okay.
Pia hapa kuna Orezi Mileba, kiongozi wa Wakongomani kwenye state ya Kentucky, wa Wabembe kwenye state ya Kentucky. Na pia hapa kuna Meshake Shandrake Jile, Mgalatia huyu.
Okay.
Yes. Ningeomba uweze kunitajia top 5 yako wewe.
Au si ni watano wote?
Ndio.
Sasa watatu sema tena. Si watano.
Yes, wewe niambie yupi wa kwanza na yupi wa tano.
Okay. Ni swali ambalo lipo tricky, lakini nafikiri watakaposikia hivyo basi wataelewa kwamba mimi nilipatiwa hiyo option ya kuchagua nani wa kwanza na nani ambaye anaifuata. Yeah, wa kwanza ambaye waga namsikiliza sana ni James ya Nguvu.
James ya Nguvu ndo nayemsikiliza na ndo nayemkubali. Unajua kuna utofauti wa kumsikiliza mtu sana na kumkubali sana.
Ndio, namsikiliza pia namkubali. James ya Nguvu.
Wa kwanza ni James ya Nguvu. Namba mbili?
Namba mbili Joshua Promise.
Namba mbili Joshua Promise. Namba tatu?
Brother Godfrey.
Brother Godfrey. Namba nne?
Yes. Namba nne ndo huyo ambaye ulisema kwamba rais kama wapi huko?
Orezi, kiongozi wa Wabembe Kentucky.
Yes, already.
Namba tano?
Yeah, alafu hao wengine siwajui. Yaani ndo mara yangu ya kwanza kuwasikia tu kwako.
Okay, yani wewe licha tumetaja watano lakini wewe unaowajua ni wanne na ndio unaowakubali.
Yeah, au wanne ambao nimesema hapo.
Okay, asante sana.
Ulisema wa mwisho au mimi siwafahamu.
Okay, tunaenda kwa nyimbo za Bongo Flava, aidha East Africa Flavor, kuna wengine wanaita Ebembe to the World hapa nchini Marekani.
Ndio. Okay, wataje sasa afu mimi
Wewe ni huku hatutaji, wewe ndo wewe sasa ndo unajitajia hapa, unajipakulia mwenyewe. Wa kwanza yupi?
Okay. Ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa Bongo Flava. Wa kwanza Bin Justin.
Bin Justin?
Yeah, si hapa okay, Bongo Flava Marekani, si ndio?
Ndio.
Au Bongo Flava wapi Tanzania?
Hapa hapa Marekani hapa. Kwetu sisi madiaspora hapa Marekani.
Diaspora anajitahidi, wa kwanza ni Bin Justin.
Ndio.
Wa pili Gaspar.
Ndio.
Wa tatu wao wawili kwa sasa, yeah, yani hao wawili ndio ambao wanaojitahidi.
Wewe ndo unawaona Hao tu.
vizuri. Yes.
Okay.
Yes, lakini kuna wengine machipukizi. Ya kama kina sasa hata jina lao.
Okay, sawa basi. Ya labda tuseme tuishie tu hapo. Ina maana kwamba licha wasanii wanaweza wakawa 100 Marekani, lakini Alenga na wakubali wawili ndio wanaofanya vizuri. Wa kwanza kwenye upande wa Bongo Flava umesema ni Bin Justin, wa pili ni Gaspar.
Yeah.
Aha, twende kwa upande wa filamu nchini Marekani. Kwetu madiaspora wanaofanya filamu vizuri.
Okay. Diaspora ambao wanafanya filamu vizuri. Wa kwanza mimi siwezi kujiacha.
Wa kwanza wewe.
Yeah. Wa pili Mam J.
Wa pili Mam J. Wa tatu?
Yeah. Wa tatu Romeo.
Romeo. Wa nne?
Romeo, yeah, Meo.
Romeo yani Rajabu, Rajabu.
Yeah, Rajabu.
Rajabu ndo watatu. Okay,
Wa nne anakuja Wakanda.
Wakanda.
Watano kwa sasa ndo anakuja huyu mwingine ambaye ameacha filamu siku hizi.
Nani?
Biamsi.
Biamsi.
Yeah.
Okay, asante sana. Tumependa namna gani ulivyoweza kujichagulia wewe kama wewe, na umeangalia kutokana na vile ambavyo unavyowakubali hawa watu uliowataja, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa muda wako ndugu Alenga.
Asante sana, asante sana.
Yes, mfuatiliaji wetu bado unaendelea kusikiliza maoni kutoka kwa watu mbalimbali. Hapa tulikuwa tunaongea na Alenga the Great, aiza Alenga Elize, ni moja kati ya waigizaji wazuri wanaofanya kazi nzuri ya maigizo hapa nchini Marekani. Ukiachilia mbali na hivyo, pia Alenga the Great ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri, anaimba na kupiga vyombo vya mziki. Au sio? Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako Alenga.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Yes, tunaendelea na lile ambalo tunalotakiwa sisi kulijua hapa. Tunampigia mtu mwingine, acha tumpigie. Kuna bimdada fulani hapa ambaye uwaga anaitwa jina la Mange wa Kempo. Ni mdada ambaye anapendelea sana masuala ya umbea, udaku, eh? Na ana support muda mwingine, ana support na wasanii pia. Tumpigie na yeye anasemaje. Ye, tunampigia Mange hapa. Tumsikie anasemaje yeye.
Vipi?
Fresh. Oya, Mange. Habari yako?
Nzuri sana.
Salama mzima?
Yeah, namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Fresh. Mambo yanaenda?
Yeah.
Sawa bana, unapigiwa simu na Nicholas hapa kutoka BG Online TV, na ni moja kati ya simu ya moja kwa moja kwa sababu tupo moja kwa moja live kwa sababu ya kuweza kujua moja au mbili kutoka kwako.
Ndio.
Na kabla ya yote ningependelea uweze kwanza kuambia wasikilizaji wetu Mange wanapatikana state gani, aidha jimbo gani?
Yeah, simu yangu inatokea Louisville, Kentucky.
Okay, vizuri sana. Mange ni mtu wa Kentucky bana. Sawa Mange, labda tuseme Mange ni mfuatiliaji wa aina gani ya sanaa? Unafuatilia sanaa za waimbaji, za uimbaji, igizo, unafuatilia sijui unafuatilia aina gani za sanaa?
Music.
Music. Okay, sawa. Na hapo hapo kwenye music labda tuseme ya kwamba tunapendelea kwanza kuweza kufahamu kwako. Tuna muda wa kukuuliza kwamba unaweza ukatutajia top 5 ya wasanii wanaofanya kazi vizuri kutoka kambini Nyarugusu?
Inawezekana.
Eh?
Yeah, inawezekana like.
Okay, tutajie na unapomtaja msanii kutoka kambini Nyarugusu, unamtaja namba 1 ni fulani na wimbo wake.
Oh my God. Hapo kwenye mimbo sasa majina ndo tatizo.
Hata kama utosema, yani wewe hata kama utosema jina, lakini ukisema aina, yani ni wimbo fulani hivi, hata kama haujui title lakini mimi nitaujua title. Namba 1 unampa nani? Kutoka kambini Nyarugusu.
Dogo Zuu.
Mwimbaji namba 1 ni Dogo Zuu.
Yeah, Nitavumilia.
Nitavumilia. Nitavumilia ambao alimbaga na Nyagoman.
I'm not sure, najua ni ya kwake peke yake like.
Lakini Nyagoman alishiriki kwenye wimbo ule. Okay, yes, na okay, ni Nitavumilia ni ya Dogo Zuu peke yake. Okay. Namba 2.
Kizo Boy Maadui.
Msanii namba 2 kutoka Nyarugusu ni Kizo Boy Maadui. Maadui ambayo aliimba na Gaspar, aiza Maadui ya kwake binafsi?
Ya kwake binafsi.
Hapana ile remix.
Yeah, hapana remix.
Okay, namba 3.
Kiru Ibisoshi.
Kiru.
Wimbo wao ambao ameimba Anatuona.
Si masikini sie akili zetu. Okay. Sasa unaposema Kiru hii, Kiru hii ni kundi tayari lile. Tunapendelea msanii mmoja tu pale.
Yeah. Like wako wengi, mimi namtoa Dogo Zuu peke yake.
Dogo Zuu tena kwenye, yani Dogo Zuu ni namba 1 tena amekuja kushika tena namba 3.
Yeah, mimi namtoa Dogo Zuu peke yake like.
Okay. Namba 4.
Yeah. Sijui nani like, I don't know. Sijui. Ila naweza nikaangalia, maybe ningepata nafasi ya kuangalia tena alafu ndo
Wewe unasikilizaga nyimbo zao lakini? Oya, naona huyu hapa amekata kidogo. Huyu hapa ambaye tulikuwa tunaongea naye, huyu hapa ni Mange wa Kempu. Mange wa Kempu ni moja kati ya bimdada ambaye anajishughulisha na masuala ya udaku hapa nchini Marekani. Anapenda sana masuala ya udaku, umbea sana, anapenda sana. Lakini licha ya yote pia uaga ni moja kati ya bimdada ambaye anasapoti sana mziki. Na uaga pakitokea tatizo yote kwa wasanii pale kambini Nyarugusu, basi uaga anafanyisha mambo ya changizo nini ili msanii aweze kupata chochote kitakachoweza kumsaidia. Mimi uaga sana na appreciate kile kitu ambacho anachokifanya, uaga anapongeza sana kile kitu anachokifanya. Lakini kwa chaguo alilolifanya yeye kama yeye, anasema kwamba msanii wa kwanza pale kambini Nyarugusu anayefanya vizuri ni Dogo Zuu na wimbo wake Nitavumilia. Msanii wa pili amemtaja ni Kizo Boy Obio na wimbo wake wa Maadui. Hapana tena Maadui remix aliyoimbaga na Gaspar, ni ile Maadui ya Kizo Boy yeye kama yeye. Na msanii wake wa tatu tena amemtaja Dogo Zuu. Sasa hapa kwenye namba 3 ndo ambapo kiupande wangu sijaelewa vizuri. Sijaelewa vizuri. Sawa. Bado tunaendelea kusikiliza wengine chaguo zao wanasemaje. Unaona, mimi leo sitakuwa na upande wowote ule nitakaosema kwamba eti oh, mimi nipo kwa fulani, nipo kwa fulani. Hapana. Wacha tumpigie ndugu yetu huyu hapa. Hapa tunampigia Rajabu Ramsey Meo. Halo? Rajabu.
Yes sir.
Vipi hali ndugu?
Poa, niambie baba.
Sawa bana, unapigiwa simu na Nicholas hapa kutoka BG Online TV, na hapa ni simu ya moja kwa moja kwenye kipindi ambacho tupo live kabisa, na tunapendelea kujua moja au mbili kutoka kwako kutokana na lile ambalo tutakalokuuliza.
Haina shida.
Sawa. Okay, napendelea kwanza kabla yote watu waweze kufahamu unaitwa nani na unatokea kwenye state gani?
Naitwa Rajabu ya Rajabu Meo Ramsey, jina la ugali, nipo hapa Buffalo, New York.
Asante sana. Okay, Rajabu Ramsey Meo, wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za aina gani? Bongo Flava iza Ebembe to the World, au unafuatilia gospel, unafuatilia maigizo? Tungependelea kwanza kufahamu wewe waga unaegemea upande gani?
Kwanza ni nyimbo za kwaya, lakini pia kwa sababu zipo nyimbo zinatolewa kwa kizazi changu. Naweza ikawa mwongo niseme kwamba sisikii. Nasikia Ebembe pia to the World, pia wanaita Afro Bembe, nasikia pia Bongo Flava zimoja zimoja, maana ni nyimbo za kizazi changu.
Ndio.
Ya, lakini zaidi sana ni kwaya, yes.
Okay, sawa. Tunaanza hapo kwenye upande wa gospel kwa sababu umesema kwamba favorite song za kwako wewe ni gospel, si ndio?
Ndio.
Okay, katika waimbaji wa gospel tunaanza hapa nchini Marekani. Tutajie waimbaji watatu unaowakubali hapa nchini Marekani. Watatu tu itatosha.
Waimbaji wote wanaimba vizuri.
Ndio.
Wote wanatukuza Mungu na tunatoa hongera kwa hilo.
Ndio.
Na katika kusikia nyimbo zao huwa sipo kwa ajili ya kuwalinganisha wewe na zidi huyu. Maana kila mtu anahubiri kwa jinsi Mungu anavyomuita.
Ndio.
Lakini naweza nikasema wale ambao wapo hawalali, wapo kuchata na wakitoa watu wanapokea haraka. Kuna James yuko vizuri.
James.
Kuna Godfrey, James ya Nguvu.
James ya Nguvu ndo namba 1, ehe.
Sijasema namba 1, nasema yuko vizuri.
Kwa nini umemwanza James sasa? Si ndio maana nasema kwamba chaguo lako la kwanza ni James, ehe, wa pili umesema nani?
Nasema kuna pia nani huyu Godfrey, brother Godfrey.
Okay,
anaimba vizuri sana. Lakini pia kuna Joshua Promise Shikuma anaimba vizuri pia. So nafikiri ulisema watatu ya hao wako vizuri, hao wanaimba sana na wengine wote wanaimba vizuri. Tunabarikiwa na nyimbo zao.
Kweli eh?
Na huyu dada anakuja vizuri, huyu Mlonge huyu anakuja vizuri sana. Akikaza vizuri, hakika watu wengi watabarikiwa.
Okay, vizuri sana. Na pale ambapo ulipoanza na James ya Nguvu, ukafuatia Brother Godfrey, ukaenda kwa Joshua Promise. Leo hii endapo labda Joshua Promise aiza James ya Nguvu, aiza Godfrey angekuwa anakusikiliza, ungemwambia neno gani? Aiza ungewaambia neno gani?
Ya, tuache, naweza nikasema tuache Yesu atukuke. Acha Yesu apewe sifa, sio wao. Wasitafute sifa wao. Sifa iende tu kwa Yesu basi. Kwa sababu wanafanya kazi ya gharama, ndio kwenye kufanya promotion ile tunaelewa ni injili ifike ndio, lakini pia hata sabuni wanaitaka kwa namna ya kupata hizo sabuni kwenye platform tunaelewa. Lakini sio kipaumbele sana, maana nafasi walionayo ni kubwa. Hii ya kuwa miongoni ya kijana ambaye anamtumikia Mungu ni nafasi kubwa sana, na Mungu usidhani kama atawaacha. Tunaelewa wanatumia gharama, tutakuwa tunawasupport. Waache tu Mungu atukuke, wasiwe na makikikiki haya yasiyokuwa na maana. Yeah, yani sifa ziende kwa Mungu peke yake.
Okay, sawa. La
Nasema hata kwenye kuwashindanisha siwezi weza hilo ya.
Okay, poa. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba James ya Nguvu licha jina lake limeenda viral sana. Sawa, licha jina lake linatajwa sana. Baadhi ya watu wanasema kwamba James ya Nguvu anafanya nyimbo kwa ajili ya majionyesho, ina maana kwamba anajionyesha namna gani anavyovaa, namna gani anavyocheza, na wala haimbi kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wewe unawaambiaje wale watu ambao wanamtupia James ya Nguvu maneno kama naye?
Tutakachokijua kwa James ni kijana. Kwa hiyo kaujana akatatoka hata kuwa mzee moja kwa moja. Lakini pia aina ya muziki anaofanya yeye, kwa sababu James ni mwanamuziki, anaujua muziki sana. Kwa hiyo aina ya muziki anayofanya yeye ni aina ya kutikisika sana. Anapiga muziki wa kutikisika, lakini kutikisika pia kunaomba maonyesho. Ndio maana kuna jina lake pia anajitaga estetike. Hautakuwa estetike mwenye haona vitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri yeye anapendaga ile aina sana. Ndio maana nasema hata na sisi wasikilizaji tusitegemee huko sana, tusitegemee kwenye kile kinachosemwa. Je, kinaniambia nini?
Okay.
Na wao pia waegemee huko pia kulenga watu waokoke. Sio nenishe we sifa mpaka nimo na AD King ano Marekani. Hapana.
Okay. Asante sana Rajabu Ramsey Meo, tumependa namna gani ulivyoweza kusema ya kwamba kwanza wewe masuala ya kulinganisha aidha ya kushindanisha uwaga upende na uwezi ukawashindanisha watu wanaofanya kazi ya kumtukuza Mungu. Lakini leo hii Rajabu, ukipewa nafasi ya kwenda na mwimbaji mmoja kwenye mkutano, wewe ukwendo ndiye mhubiri, alafu kunahitajika mwimbaji mmoja tu atakayeweza kutoa nyimbo kwenye mkutano huu ambao utakaoenda kuhubiri wewe, unaenda na mwimbaji yupi?
Kwenye nitawatenganisha hivi. Kama naenda mbali.
Hapana, bila hata kutenganisha, ina maana kwamba wewe unahitajika uende na mwimbaji mmoja tu peke yake.
Hapana. Si ndio niko Nakwambia wapo watu ukisema umpeleka na kuna mkutano wa aina hii ni kama naenda mfelisha. Ndio maana nakwambia hivi, nitamtenganisha mmoja baada ya mwingine, ndio utasema haya basi jamaa ameegemea sehemu fulani. Tukisema niende kwenye ibada, nikisema niende kwenye ibada ya praise and worship, yani ni muziki peke yake, naenda na James. Nikisema niende kwenye ibada ambapo huku kutakuwa nyimbo za lemba, maombi na mengine yote, nitaenda na Joshua. Nikisema tu naenda kwenye nyimbo ambazo hizo nyimbo nitaitaka tu mtu mmoja au anaimba imba, asio anaimba na watu au anaimba imba tu kupeana kabaraka tu pale, nitaenda na Godfrey.
Oh, okay. Okay.
Unaelewa?
Asante, asante.
Kwa hiyo hivyo. Yes.
Okay, poa sana. Tuongelee sasa kwenye upande wa nyimbo ambazo umesema ya kwamba licha waga uzifuatilii sana, lakini kwa sababu ni nyimbo ambazo zipo kwenye rika yako, basi waga unachukua muda wa kuzisikiliza muda mwingine. Twende upande wa Ebembe to the World, aiza nyimbo za Afro East Flavor. Kuna wengine wanaziita sijui wanazitaje nyimbo za Afro Bembe, Afro Bembe. Twende kwenye nyimbo za Afro Bembe za Afro East Flavor, za Ebembe to the World. Namba 1 unampatia nani Marekani na Afrika?
Siku hizi namsikiliza sana ule nani, ule dogo Johnny Boy. Nilimsikia kabisa kuna nyimbo kuna mwimbo wake ule wa Promise. Promise na ile Boo. Na hii Fine. Yaani nimeona mpaka mimi mwenyewe najiuliza mbona kama nasikia hizi nyimbo sana. Nimependa ile aina ya nyimbo. Na Gasper na yeye yuko na nyimbo nzuri. Lakini bado ninapendaga nyimbo zake mbili. Hiyo ya Paracetamol, right? Ndio Paracetamol.
Ndio.
Yeah, na ile nyingine yenye aliimba na Kizo Boy.
Okay, asante sana. Kwa hivyo
na ile yake ya kwanza bana na bana bana beto basi. Yeah. Lakini naye iko vizuri sana ile kidogo.
Kwa hivyo kwa yote haya ambayo yanayosemekana mdomoni, Nyago kuwa msanii mkubwa sana, kutajwa sana, kufanya masuala ya media tour, bado tu wewe haijakushawishi jambo lolote kuhusiana na Nyago Man?
Hapana, unajua mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi siko mpenzi sana wa hayo mambo, lakini kuna ile kusema kumpea pongezi, sifa. Acha hii sifa tumpe fulani, tumpe pongezi, mtu fulani kafanya hivi. Nyago anastahili pongezi kwa hatua aliyoifanya. Na ni entertainer mzuri sana. Hakuna mwenye anaweza kataa vile vyenye alifanya hapana. Dogo alipiga hatua kubwa, wote tulijivunia. So nilisema katika kusikiliza mimi nyimbo za Nyago kwa ni kama vile Diamond. Tunaona Diamond mimi sisikiagi zake nyimbo, lakini anafanya kibiashara. Ndio ndiko Nyago aliko sana. Iko hivyo hivyo. 2024, 2024 na Uchima. Mimi siwezi sikia zile nyimbo, lakini zile ziko kibiashara. Ndio nasema ule dogo kwa hiyo namna anateka soko vizuri. Lakini ile kusema mimi mwimbo naionda ino. Na oni ni mwimbo vimulira. Ndio zile za huyo Johnny Boy mtaja. Kwa hiyo Nyago anastahili pongezi kwa kile alichokifanya, na tunajua hata Diamond yuko Alikiba anaimba vizuri, lakini entertainment wengine wanaifanya kama kina Diamond tunavyoona. You know, wadogo ana entertain, anajua biashara ikoje. Ebembe to the World anaipeleka vizuri kibiashara zaidi.
Okay.
Kama unanielewa.
Asante sana. Malizia basi kwenye upande wa filamu. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 hadi namba 5. Sitokuambia fulani kachagua hivi, fulani kachagua hivi, lakini chaguo lako sasa wewe kama wewe. Namba 1 unampatia nani mwigizaji bora wa Marekani? Namba 2, namba 3 hadi namba 5. Tumalizie kwa hilo.
Namba 1 nampa Mamj, ule jamaa wanamheshimu sana.
Ndio.
Ndio mtu pekee toka aanze filamu ndo akiangalia kwenye Messenger. Kuna yeye ndo niliombaga, mimi ndo nilianza kumuomba kwanza. Nimuombaga wakati wanaanza movie yao ya kwanza, ni shoot na yeye. Ule nilimkubali.
Ndio.
Lakini pia namba 2 naweza nikamweka nani? Naweza nikamweka Wakanda. Namba 3 Jansi, namba 4 Luko, na namba 5 naweza nikamweka Samani. Namba 2 naweza nikamweka nani? Alenga, Jamsi, kisha 3, 4 ule dogo Wakanda, kisha Luko hapa.
Ina maana kwamba wewe umesema wa kwanza ni Mam J, wa pili ni Alenga, wa tatu ni Biamsi, wa nne ni Wakanda, wa tano ni Luko.
Yes. Ni Luko Film, yes.
Kwa hivyo wewe kwenye top 5 ya waigizaji bora wa Marekani haumo.
Ulisema na mimi nijitaje?
Ndio maana nimesema Wewe ndo wa Ina maana kwamba kwenye top 5 haumo, ila pakihitajika top 10 ndio unaweza ukapatikana, si ndio hivyo?
Basi mimi niweke wa sita hapo. Niweke wa sita hapo.
Aidha top 6, top 7, si ndio hivyo?
Yes, mimi asilimia kubwa sipendi makuu. Labda tu anitaje, lakini sikuzoea hayo maisha. Ndio maana nasema kwamba kuna namna tukapotea, tunaweza tukapotea kwa sababu ya kujidharau kwa namna hiyo. Lakini kiukweli huwa nafuatilia wenzangu sana. Kama mimi niko sawa, wewe unaweza kaangalia nikae sehemu gani hapo.
Okay, asante sana. Nashukuru sana kwa muda wako Rajabu Ramsey Mmeo.
Tuko pamoja baba.
Asante. Okay, sawa, labda tuseme ya kwamba hatuna la ziada, lakini mimi sasa wacha niongee mimi kama mimi. Labda kiupande wangu mimi waga sina uchaguzi wowote kuhusiana na wasanii wetu kwa upande wa Afro East Flavor, aiza Ebembe to the World. Mimi waga sina chaguzi yoyote, lakini mimi waga natoa tu muda wa kuweza kuwashauri. Labda nitaanza kiupande wangu, nitaanza kwa upande wa Nyagoman pale kambini Nyarugusu. Nyagoman, cha kwanza mimi nitasema ni moja kati ya vijana ambao wamesababisha mziki ambao unapigwa pale kambini Nyarugusu. Huenda akiendelea kwa namna ile anaweza akageuza mziki kuwa biashara. Kugeuza mziki kuwa biashara ni sawa alivyofanyaga Diamond. Wengi Tanzania mziki ulikuwa burudani, lakini Diamond aliweza kugeuza mziki Tanzania kuwa biashara. Na namna ile anayoifanya Nyagomane pia yupo kwenye njia ya kugeuza mziki kuwa biashara pale kambini Nyarugusu. So mimi nampongeza kwa hilo, lakini licha nampongeza kwa hilo, kiupande wangu pia tena naweza nikasema kwamba Nyagoman kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akahisi ya kwamba labda ameshaweza lakini bado hajaweza. Anahitaji baadhi ya mambo ili aweze kuweza kile ambacho anafikiria kwamba ameshakiweza. Pia kwa wasanii wote wa pale kambini, nitakacho waombeni wote ambao mtapata nafasi ya kunisikiliza. Cha kwanza, endapo umeshagundua ya kwamba mziki wako unakubalika, umejikuta ya kwamba jina lako linatajwa sehemu ambapo haupo, moja kwa moja kitakachohitajika kutoka kwako, weza anachokihitaji kutoka kwako, tafuta management. Hakuna msanii ambaye alishagawahi kufanikiwa bila management. Hakuna msanii ambaye alishagawahi kupiga hatua kimziki bila management. Kazi ya manager ni ipi kwa msanii? Kazi ya manager kwa msanii ni kusimamia kazi ya msanii na kuitoa aidha na kuitoa kazi aidha nyimbo ya msanii pale ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. Pia kazi nyingine ya manager ni kuweza kutafuta promoter aidha mapromota ili uweze kupata show kupitia nyimbo unazoziimba. Hayupo msanii ambaye anaweza akaja kusema kwamba wimbo wake huu umeleta mafanikio na wakati wimbo huo haujapigwa sehemu hata moja kama vile show, hajaenda kupata show. Bila show hakuna mafanikio kwa wasanii. Kwa hivyo tafuteni mapromota, mtakapopata tafuteni management. Mtakapopata management, jueni kazi ya manager ni ipi. Usitafute tu kwa sababu ni ndugu yako, ni mdogo wako, ni kaka yako aje kuwa manager wako. Hapana. Tafuta mtu ambaye anajua nini kazi ya manager, itaweza kukuza pia mziki wa pale kambini. Ushauri mwingine nitakaoweza kutoa kwa msanii mwingine ni Dickson. Dickson ni moja kati ya waimbaji wazuri sana, na mimi nasema hapa ni moja kati ya wafuatiliaji sana wa nyimbo za Dickson, na huaga na support sana ngoma za Dickson. Lakini licha kusupport ngoma za Dickson, mziki una muda. Mziki una muda na mziki unaomba uweze kwenda na muda kama ulivyo. Natumaini mapokezi ya Dickson ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya wakiimba kambini Nyarugusu, nyimbo zake zilikuwa nzuri sana. Nyimbo zilikuwa zinapendwa sana na zilikuwa zinapasua mawimbi. Lakini kwa muda kama na huu, ulimwengu umebadilika. Aina ya mziki imeshabadilika. Watu siku hizi hawapo kwa ajili ya kusikiliza mziki. Unajua mziki kuna muda unapewa nafasi ya kusikilizwa na kuna muda mziki unapewa nafasi ya kuburudisha. So wa sasa watu wengi sasa hivi wanapenda kuburudika na wala hawapendi kusikiliza. Na ndio maana utakuja kujikuta hata muda mwingine kwenye masuala mbalimbali, mambo mbalimbali, tuachana hata na mziki. Huyu watoe Kozi hapa kwa ajili ya mafunzo na huyu atoe kozi hapa kwa ajili ya kuchekesha. Wa kuchekesha anapata watu wengi kuliko hata wa mafunzo. Ina maana kwamba kwa sasa watu wanapendelea sana kuburudika. Licha ndani ya burudani mafunzo yamo, lakini yasiwe tu mafunzo bila kuburudisha. Hapana, weka watu waburudike. Kwa hivyo Dickson, muda mwingi sana unachukua muda mwingi sana kuandika kuliko kufikiri muda gani utakavyoweza kumsababisha yule anayesikiliza aje kuburudika pia. Unaishia tu kutengeneza kwa wasikilizaji, lakini unasahau watu ambao wanahitaji kuburudika kama na wao wanakufuatilia. Kwa hivyo huo utakuwa ni ushauri kwa Dickson. Na pia Dickson, aacha kuongelea wasanii wengine vibaya. Ulifanya kazi na H Baba. Kazi yako ilipokelewa kwa muda ule, ilikuwa kazi kubwa. Ulivyotoa ngoma ya tikiti ilikuwa kazi kubwa sana. Kwa hivyo kwa muda huu kama watu wengine wanapiga ngoma na wasanii wengine, acha kuchukua muda wa kuongea mabaya kwa ajili ya wale wengine ambao wamefanya kazi. Hapana. Tambua ya kwamba dunia hii inazunguka. Kesho, kesho kutwa na wewe utapata nafasi yako ya kufanya kazi na wasanii wengine ambao wapo tofauti na wale ambao ulikuwa hata unawafikiria katika maisha yako. Ushauri mwingine kwa Follow Bugatti. Follow Bugatti mdogo wangu ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupokelewa vizuri pale kambini Nyarugusu. Hakuna msanii ambaye tokea Nyarugusu ianze hata hivi ambavyo Nyago Man jina lake linatajwa sana mdomoni. Lakini mapokezi ya Follow Bugatti ni moja kati ya mapokezi ambayo yalikuwa juu sana kuliko wasanii wote pale kambini Nyarugusu. Lakini licha mapokezi yake kuwa juu, lakini Follow Bugatti alilewa kitu kinachoitwa sifa. Kwa nini ujilimbikizie sifa aliyakuwa unajua ya kwamba bado haujafanikiwa? Jina lako linaweza likatajwa sana mdomoni, lakini sio mafanikio. Mafanikio na umaarufu ni vitu viwili tofauti sana. Mafanikio na umaarufu ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu yawezekana ukawa umeshakuwa maarufu sana karibuni hata Afrika Mashariki yote, lakini mafanikio yakawa bado yapo chini sana. Hadi wewe mwenyewe unajishangaa, je, hivi linavyotajwa jina langu sana, mbona mimi mwenyewe ndani sina kitu chochote? Utakuja kujikuta haya maneno nayoongea yataendana na sifa aliyopewaga Steven Charles Kanumba. Kanumba ni moja kati ya wasanii waliovuma sana Afrika Mashariki, ya Kati na Afrika nzima, na aliweza kuchukua tunzo mbalimbali, lakini katika mafanikio yake yeye kama yeye ya kimaisha, ambaye anaweza akaonesha kwamba Kanumba licha ya kuvuma sana, aidha licha ya kutrendi sana, ana vitega uchumi 1 2 3. Ukija kuangalia hadi leo hii Kanumba alikufa hana vitega uchumi vyovyote ambavyo vinavyoendana na jina lake. Kwa hivyo wasanii, acheni kulewa sifa. Follow Bugatti usingelewa sifa ya kuanza kukorofisha management. Simon Dennis ambaye alikuwa anakusimamia vizuri, anakusababisha unaonekana Follow kama Follow, leo hii ungekuwa kwenye hatua ya juu sana. Lakini sijakuvunja moyo, najua kwamba tena nafasi inaweza ikajirudi endapo unaweza ukagundua makosa yako wapi ulipokosea, ili usije ukakosea tena. Mungu anaweza akakurudishia tena nafasi nyingine, na watu tupo hapa kwa ajili ya kufuatilia mziki mzuri na kuweza kuburudika. Tunajua unajua kuimba, tunajua unajua kuburudisha, lakini tunakupatia muda tena kwa nafasi nyingine ili uweze kutufanyizia vitu vizuri. Tunaenda kwa wasanii wa hapa Marekani. Wasanii wa hapa Marekani, mimi nitaanza kwa upande wa gospel. Upande wa gospel, wasanii wengi sana hapa ambao wameweza kutajwa na watu ambao tuliweza kuwapigia simu ni Joshua Promise, ametajwa James Yanguvu, ametajwa Brother Godfrey, ametajwa Oredi Mileba. Hawa ni waimbaji wazuri sana wa gospel, lakini katika uimbaji wa gospel ambao mnaufanya, natumaini mnatajwa sana, na yule ambaye anakupatia nafasi ya kukusikiliza na kukufuatilia kila mara unapotoa ngoma yako, basi muone huyo mtu ni mtu mmojawapo ambaye anajali mafanikio yako. So anzeni kuangalia ni ngoma za aina gani ambazo zipo kwenye top, ili na wewe uje kuendelea kubaki juu. Usio unatoa ngoma kwa kuweza kukopi sana. Licha msanii kukopi ni sifa yake, lakini anzeni kukopi vizuri. Sawa, anzeni kukopi ili msije mkaonekana mnakopi. Hapa sipo tayari kutaja ni nani ambaye anafanya masuala ya kukopi sana, lakini mimi nasema tu kwamba kuweni wabunifu, zingatieni kutufurahisheni sisi mashabiki zenu. Tunawapenda, tunapenda kazi mnaifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na chaguzi ya mwisho ambayo imefanyika hapa Marekani kwa upande wa wanamuziki ambao wanaimba masuala ya Afro Bembe, aiza Afro East Flavor, aiza Bembe to the World, wengi wametaja Bin Justin ndiye msanii wa kwanza, Gaspar wa pili na kuendelea. Kwa upande wangu mimi nikija kuangalia utofauti wa Gaspar Na Bin Justin. Tunaangalia muda ambao Bin Justin yupo kwenye game, tunaangalia muda ambao Gaspar yupo kwenye game. Tukija kuangalia huu muda wa Gaspar na Bin Justin, tunakuja kulikuta jina la Bin Justin limechukua muda mwingi sana kwenye game kwa sababu ana miaka ya kutosha. Bado Gaspar hajulikani kama atatoka, aidha atakuaga wapi, tayari Bin Justin anatajwa na hadi leo hii bado anatajwa. Kwa hivyo pongezi sana kwako Bin Justin. Lakini licha tunakupatia pongezi, hatutosahau na hatutakuwa tayari kusema ya kwamba wewe ni bora sana kuliko Gaspar. Gaspar kwa muda wake mfupi sana ambao yupo kwenye game, kama ni mwaka mmoja na miezi, tayari jina lake na ngoma zake leo hii zinapata wafuatiliaji wengi sana kwa muda mfupi kuliko hata Bin Justin. So hii inaonyesha ni kiasi gani Gaspar anakuja kwa kasi kubwa sana kuliko Bin Justin. Sisemi kwa ushabiki, nasema kwa kile ninachokiona na kutokana na kile ambacho kinachoonekana na kila mtu. Ili ninalolisema kwenye swala la kufuatiliwa sana, utakuja kuangalia nyimbo zinasemaje mtandaoni. Mtandaoni nyimbo zinasema kwamba Gaspar ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri. Hapa Marekani hakujawahi kuwa msanii hata mmoja ambaye ameimba nyimbo yake akaiacha kwanza audio ikapata zaidi ya 1.50, tuseme 150K, haipo. Ni moja tu ambaye nimemuona ni Gaspar, ndiye ngoma yake ya audio imeshafanya makubwa sana kuliko wasanii wengine wote. Wasanii wengine wote hapa wanachokuja kutegemea ni kwenye video. Video ndo ambapo wanakuja kupata, wanaweza kupata wafuatiliaji. Kwa mfano Emoda kwa mfano huyu Bin Justin ameshapata wafuatiliaji wengi, aidha amesikilizwa sana kwenye ngoma yake ya Benemboka aliyomshirikisha Nyagoman. Lakini ukija kuangalia, ukishatoa ile ngoma ambayo amemshirikisha Nyagoman, tuangalie za kwake yeye kama yeye Bin Justin, unakuja kukuta ametizamwa na watu wachache kuliko ile aliyomshirikisha Nyagoman. Je, tujiulize, upepo mwingi aidha views nyingi zimesababishwa na Nyagoman kushiriki kwenye ule mziki aidha vipi? Vile vile hata tutakuja kuangalia upepo alionao Nyagoman kwenye upande hata wa gospel pia aliweza kusababisha hata Joshua Promise amepata views nyingi sana kwenye ngoma yake ya Bado Bado Sana. Ile Bado Sana ambayo alifanya Joshua Promise na Nyagoman pia iliweza kutizamwa na watu wengi sana kwa muda mfupi. Tunakuja kuona ni mchango gani alionao Nyagoman kwenye tasnia ya mziki pande zote mbili. So tunachokiomba kwa wasanii wetu, acheni kitu kinachoitwa kiburi, eh? Acheni kiburi. Kama na ninyi mpo tayari kubadilisha mziki kuwa biashara, basi tutapenda sana endapo mnaweza mkafanya kitu kama na hicho. Na wengine hapa aliweza kumtaja Emoda. Emoda ni moja kati ya marapa wazuri ambao mimi binafsi waga nakubali sana. Emoda akiamua kufanya kweli anafanya kweli, na akiamua kutumia mitani kwenye nyimbo zake basi tunakuja kumdharau Emoda. Lakini sasa Emoda, unapendelea sisi tunaokusikiliza, tunautenga muda wetu kwa ajili ya kusikiliza ngoma zako, tukuchukulie wewe ni Emoda yupi? Emoda anayefanya kweli aidha Emoda anayeweka mitani katika kazi? Kwa hivyo Emoda, simamia upande mmoja. Tunakuja kuangalia ngoma yako ambayo umeitoa ya mwisho mwisho hapa, ambayo ni kama vile mashetani mashetani hivi. Ngoma ile mimi nisikudanganya Emoda, uliweza kufanya utundu. Ulifanya utundu tu pale kabisa. Yaani tunavyokuamini na ngoma ile haviendani hata kimoja. Yaani haviendani. Haviendani na pale ambapo tunapokuamini. Kwa hivyo Emoda, rudi kwenye mstari. Wewe ni moja kati ya marapa wakubwa sana ambao waliweza kutikisa kambi ya Nyarugusu na hadi hapa Marekani pia umefanya vizuri. Kwa hivyo endelea kufanya vizuri ili uendelee kukaa kwenye top. Na wale wengine wasanii ambao labda hawakutajwa lakini mimi ninaweza nikawataja. Kwa mfano kuna Otto Music. Otto Music kwenye upande wangu mimi wa hao wanaoimba nyimbo za Afro East Flavor, aiza Bembe to the World hapa Marekani. Otto Music ni moja kati ya wasanii ambao ni wasanii wakubwa ambao wanaimba vizuri kuliko hata hawa wote tuliowataja hapa. Lakini sasa uimbaji wa Otto Music ndio kile nilichokisema kwamba Otto Music ni sawasawa na Diki pale kambini Nyarugusu. Otto Music anaimba nyimbo kwa ajili ya watu wasikilize na wala haimbi nyimbo kwa ajili ya watu waweze kuburudika. So ulimwengu wa sasa, ili uweze kukaa juu, unahitaji kuweza kuburudisha watu ili waje kuburudika humo humo katika kuburudika na waweze pia kukusikiliza. Lakini watu wasichukue tu nafasi kusikiliza alafu burudani inakuwa ndogo. Hapana, wapatie muda watu waweze kuburudika na kazi zako, utakuwa vizuri zaidi hapo ambapo ulipo. Mimi sina la ziada, naitwa Nicholas Oji, ni moja kati ya watu ambao wanasapoti pande zote mbili za nyimbo.